Ni uzinduzi wa kambi ya madaktari bingwa katika hospitali hii ya wilaya ya Kiomboi hapa halmashauri ya wilaya ya Iramba, ambapo imefanyika hii leo, ambapo mkuu wa wilaya hii ya Iramba Mheshimiwa Suleiman Mwenda ameweza kufanya uzinduzi wa kambi hii ya madaktari bingwa takribani wanane ambao watakwenda kuhudumia magonjwa ya wanawake na mengineyo.
Katika kila mwezi tuna wagonjwa wasiopungua 14 ambao wanakuja wakiwa na magonjwa yanayohitaji rufaa. Kila mwezi tuna wagonjwa watano walioshindikana kabisa ambao wanahitaji waende hospitali za rufaa huko. Kwa hiyo kwa kweli uhitaji wetu ni mkubwa wa kupata maprofessional, madaktari bingwa.
Tunatarajia baada ya ujio huu wa mabingwa, wananchi wengi zaidi ya wananchi 10,000 watapata huduma za kibingwa kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Iramba.
Madaktari bingwa ambao wataendelea kuhudumu kwa siku 4 wanatoa lengo hasa la kuhudumia na kuja kuweka kambi katika hospitali hii ya Kiomboi.
Tuko madaktari bingwa fani karibia 8, tukiwa na madaktari bingwa wa upasuaji wa ndani, madaktari bingwa magonjwa ya kina mama, tuna madaktari bingwa magonjwa ya ndani, tuna madaktari bingwa wa upasuaji sanifu, madaktari bingwa wa mionzi.
Tutafanya shughuli hizi kwa kuwafikia wananchi, yani kufikisha zile huduma za kibingwa kwa wananchi. Tunaona kina mama kati ya takriban kati ya 30 na 50 kila siku katika hizo siku 5 tutakazokuwepo hapa.
Tumepita mahospitali mbalimbali ambayo ni uwezo mtu tunashindwa, tunakosa hata huduma ya kujisaidia, tunakaa tena tunaanza kuanza moja.
Tumekuwa tukipata huduma kama hizi kwa kusafiri mbali sana, lakini kwa kuja kwao tunashukuru sana na tunamshukuru mkuu wa wilaya.
Kwa mujibu wa taarifa ya mkuu wa wilaya hii ya Iramba, halmashauri ya wilaya ya Iramba ina upungufu wa watumishi wa afya takribani 828 ambao wanahitajika katika wilaya hii ya Iramba. Ujio wa madaktari hawa bingwa na kambi hii ya madaktari bingwa unakwenda kupunguza na kurahisisha huduma za afya katika wilaya hii ya Iramba. Kutoka hapa katika hospitali ya wilaya ya Kiomboi katika halmashauri hii ya wilaya ya Iramba, Deus Riganga, Azam News.